Oktoba ye ye ye, piga hatua ye ye ye, 2020 wo wo wo, tutawezana ye.
Karibu sana mtazamaji wa EATV katika kipindi chako cha Uchaguzi Express. Kipindi hiki hukuletea sera na vipaumbele vya wagombea ambao kama utapiga kura pale tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020, basi watachukua dola na watakufanyia hayo ambayo wanakuahidi ndani ya kipindi hiki. Mimi ni mchambuzi wako na mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa, naitwa Samson Charles. Hii leo nipo na mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia Makini, anaitwa Mheshimiwa Cecilia Agustino Mmanga ambaye amezaliwa tarehe 22 mwezi Februari mwaka 1973, ana umri wa miaka 47. Yeye anagombea urais kupitia chama kinaitwa Demokrasia Makini. Kuna vipaumbele vyake ambavyo atatujuza hapa, atawafanyia nini wananchi endapo atapewa dola. Anataka dola, anataka kuwa rais wa kwanza mwanamke hapa nchini Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Cecilia Mmanga.
Asante sana.
Unataka kuniambia kwamba Tanzania kuna siku itapata rais mwanamke?
Sawa. Ndio. Ndio, na ndio mimi.
Na ndio wewe.
Sawa.
Sawa. Labda tuangalie vipaumbele vyako Mheshimiwa Cecilia. Sasa ni nini kupitia chama kinaitwa Demokrasia Makini?
Vipaumbele vyetu sisi Demokrasia Makini ni vinne tu. Kipaumbele chetu cha kwanza afya, cha pili elimu, cha tatu kilimo na cha nne ni Kiswahili.
Kiswahili. Elimu, afya, kilimo, Kiswahili. Sawa sawa. Hebu tucheki hayo kwa uchache na tuanzie huko kwenye Kiswahili kwa sababu wagombea wengi sana wameshagusia gusia. Hebu tuchukue hiki kipya, baadaye tutakuja hivi vingine ambavyo kwa wagombea wengine ni vya kawaida. Kiswahili kwa namna gani Mheshimiwa Cecilia?
Endapo Watanzania watanipa ridhaa tarehe 28 ya kuongoza dola mwezi wa 10, Kiswahili kitakuwa lugha ya kibiashara na lugha ya kufundishia, kwa sababu tunataka kufanya Kiswahili kiwe ndio lugha yetu ambayo itakuwa inafundishwa katika mashule yote, mitaala yote itaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, na hata nyaraka za kiserikali tutataka ziwe kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu Watanzania wengi wanaongea Kiswahili, na kama wanaongea Kiswahili, tunawaona watoto wetu nyumbani muda mwingi anaishi na wazazi wake wanaongea Kiswahili, lakini akienda shule anakuta kuna lugha ngeni. Ndio maana tunasema hawa watoto wetu mbona ufaulu unakuwa mdogo? Kama tumeona matokeo ya mwaka huu ya form 6 yameshuka, na hii corona, unajua hapo ndo kipimo kizuri. Kipindi hiki cha corona watoto walikaa nyumbani takriban miezi miwili, walivyorudi shule, shule nyingi form 6 tumekuta wameporomoka, wamefika sana chini. Kwa nini? Watoto waliacha ile lugha ambayo ya kuiga, mimi napenda kusema ya kuiga, ile ya kigeni ya Kiingereza, wakarudi nyumbani kukutana na wazazi wao wanaongea Kiswahili. Sasa kitendo kama kile mimi sitaki kitokee, au Demokrasia Makini hatutaki kitokee. Ndio maana tunataka Kiswahili iwe lugha ya kufundishia kuanzia shule ya chekechea au vidudu, wakati mimi nasoma ilikuwa inaitwa vidudu, mpaka vyuo vikuu tutafundisha kwa lugha ya Kiswahili, na hii itaweza kutuletea ajira. Inatuletea ajira kwa sababu gani? Mataifa mengi sasa hivi yanatarajia kuanza kuongea na mengine yanaongea Kiswahili. Tutatoa wale walimu au tutatoa wale ambao wahitimu wamefuzu, tutawapeleka nchi zingine kwenda kuwafundisha watu Kiswahili. Kama tunavyoona wenzetu, tunajifundisha lugha za Kichina, tunajifundisha Kifaransa na lugha ya kibiashara Kiingereza, na sisi tutazalisha hicho kizazi kwa ajili ya kupeleka kule, na ndio utakuta hapo ajira itakuwa itapatikana kwa jinsi hiyo.
Sawa sawa. Hebu tuende katika suala la kilimo ambacho kinaajiri zaidi ya asilimia 60 ya Tanzania. Chama cha Demokrasia Makini, endapo utapewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, utafanya nini? Na nataka ukiwaangazia wanawake ambao wanaonekana ndio kundi kubwa la uzalishaji kwenye kilimo kuliko hata wanaume.
Demokrasia Makini kuhusu swala la kilimo tumejikita na tuko vizuri, kwa sababu Demokrasia Makini, ile makini maana yake ni maarifa, kilimo na nishati, ndio maana ya makini. Sasa basi sisi endapo tarehe 28 tutapata ridhaa ya mimi Cecilia wa Tanzania kunichagua, kunituma niongoze dola kwenye kilimo, tutawekeza nguvu zetu kubwa kwenye kilimo, na kuhusu, kwa sababu tunaona kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Na hata tunakumbuka kipindi cha Baba wa Taifa tulikuwa tunasema ili tuendelee katika hili taifa letu tunahitaji tupate vitu vinne: Kwanza ardhi, kwanza watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Sasa kama watu tunao nchini na watu wengi na kuna vijana wengi ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Tutakachokifanya Demokrasia Makini, tutarudisha nguvu kazi. Kila kijana atapatiwa eka moja ya kufanya shughuli za kilimo, kwa sababu tutakavyofanya shughuli za kilimo tutazalisha malighafi, kwa sababu malighafi zinatoka mashambani. Tukizalisha malighafi, ajira itapatikana, kwa sababu tutalima wenyewe, tutafanya kila kitu wenyewe. Na pia kwa sababu tunaongelea pia na kwenye tunakuja hapa kwenye nani lugha Kiswahili. Tukiingia kwenye Kiswahili, watu watakuwa wamefundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Wakishafundishwa tutapata wataalamu pale, wataanzisha viwanda. Sasa tukishalima huku tunatoa malighafi shambani tunapeleka viwandani wenyewe. Unakuta pale hakutakuwa tena na shida ya nini? Ya ajira. Ndio kilimo tutafanya hivyo. Na kingine, kilimo hiki tutamuinua Mtanzania. Bei tutataka wapange wenyewe wakulima, sio serikali iwapangie. Hapana, serikali ya Demokrasia Makini haitawapangia bei, kwa sababu wao ndio wanaojua ile shuruba ya shamba, wao ndio wanajua maumivu ya shamba. Wao wakulima watapanga bei wenyewe, na hatutapeleka kitu nje ya nchi. Vitu vyetu tutauza sisi wenyewe. Tutakuwa hata kama tukishapeleka, kama tutapeleka kule nje tutapeleka, lakini kila kitu tumefanya wenyewe. Hata zile package tutakuwa tumeshafanya wenyewe, kila kitu tutakuwa tumesha brand wenyewe Tanzania hapa hapa, kwa sababu tutakuwa na wataalamu watakuwa wako hapa.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Tuguse kwenye afya na nataka ujikite zaidi kwa wamama. Sijui wanawake wa kuangalia kwa jicho gani kama utapewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye suala la afya. Wanawake ndo vifo vya mama wajawazito nini, nadhani unafahamu na wewe ni mwanamke.
Kwanza hapo mimi napenda Watanzania waone kwamba Esther amekuja. Ukombozi ndio uko sasa, maanake mimi ni mama wa ukombozi. Kwanza mimi ni muuguzi fani yangu.
Okay.
Na wajue kabisa kwamba mama amekuja kukomboa afya kwa mwanamke. Hii afya nitaikomboa kwa vipi? Endapo watanipa ridhaa, ninawaomba Watanzania kama watanipa ridhaa, lakini hata kama sikupata ridhaa, ninaomba, nitaiomba serikali, nitaishauri iliyokuwa madarakani ifanye jambo moja. Kila siku ndani ya miaka 59 sasa hivi Tanzania kila siku tunapiga kelele ya kusema tunapunguza vifo vya mama mjamzito na mtoto mchanga, lakini mpaka leo ile hali bado inaendelea, kwa sababu utasema unapunguza, lakini nenda kijijini ukaone hii hali. Mimi nitakachokifanya nitakapoingia madarakani, kwa sababu katika mahospitali kuna wale watu huwa wanaosafisha hospitali, wale tunawaita ma ward attendant. Ehe. Na kuna wale ambao waliosoma mwaka mmoja, kozi ya mwaka mmoja, wanaitwa nurse assistant. Mimi nitakapoingia madarakani, ninaomba tena, ninaomba sana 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 serikali iliangalia hili ninalolizungumza na walichukulia uzito. Nitakapoingia madarakani, nitawachukua hawa wamama, hawa wasafishaji wa hospitali, hawa wanaitwa ma ward attendant, na wale waliosoma kozi ya mwaka mmoja, one hii ya kozi ile, kuwapeleka kwenye mafunzo ya miezi 6 ama ya miezi 3. Wakishapata mafunzo ya ukunga, alafu hawa watu baada ya kufuzu wapelekwe vijijini kwenda kuokoa ile hali ya kule vijijini, kwa sababu tunaona wauguzi wengi wenye degree, wenye diploma hawataki kwenda kule, wote unakuta wamejazana kwenye hospitali za wilaya. Lakini kule ambako kuna watu wengi na wamama wengi wa vijijini wanazaa sana kuliko hata watu wa mjini, ndio nitawapeleka kule hawa wakasaidia ile kazi ya kule, wakawe wakunga kule. Serikali walipe hawa na iwape mafunzo, wapelekwe kule wakaokoe vifo vya mama mjamzito na mtoto mchanga, sababu hawa wakipelekwa kule watajua, kwa sababu unamkuta mtu ward attendant pale amekaa miaka 20 anafanya kazi ya ufagizi pale, unamkuta pengine yuko Reba ward anafanya kazi pale mpaka anazeekea pale, kila kitu anakijua. Na muda mwingine anaitwa, anaambiwa njoo usaidie, sababu hata mimi mwenyewe nilianzia huko, naambiwa njoo usaidie, nikawa nasaidia. Mimi nilikuwa Muhimbili, nilikuwa Reba ward Muhimbili, mtu anaambiwa njoo hapa, anakwenda anasaidia pale. Sasa hawa ukiwachukua hawa, ukiwapeleka kule wakapewa mafunzo ya miezi 6, mafunzo ya miezi 3 ya ukunga, hawa wataweza kuokoa vile vifo vya mama mjamzito na mtoto. Kwa sababu kuna kijiji kimoja kiko hapa, kipo wilaya ya Kibiti. Hicho kijiji kinaitwa Muyuyu. Kile kijiji kina watu takribani watu 3,000, lakini kina wauguzi wawili tu, hakina daktari, Hichi kijiji kina wauguzi wawili. Sasa yule muuguzi mmoja yuko likizo, akiwa likizo anabakia mtu mmoja. Sasa hebu niambie pale kuna nini tena? Unafikiri kuna mtu imetokea emergency usiku, ameletwa pale, ile dharura imemkuta yule mama ameletwa pale, nani atamsaidia? Kwa sababu yule hawezi akafanya kazi saa 24, leo akifanya saa 24, kesho 24, atakwenda kweli nyumbani kwake? Inakuwa kuna kitu kiwapeleka hawa kuliko kujazana mjini. Wapelekwe hawa maodi attendant na wale waliosoma mwaka mmoja, serikali wape blashi ya miezi 6 au miezi 3. Ninaiomba serikali hata iliyopo madarakani, naomba walichukulia hili kitu, wakipe uzito, waupe uzito kabisa hii kazi, kwa sababu hii wale wamama ndio wanafanya kazi ngumu kule. Wanaojifungua wanafanya kazi ngumu, lakini hakuna mkunga, hakuna nani, wanasaidia vipi? Na ndio maana hivi vifo vya mama mjamzito haviwezi kuisha, kwa sababu wauguzi wote wanakimbilia mjini. Huwezi ukamchukua mtu na diploma yake ukampeleka kijijini, hicho kitu hakiwezekani. Mwingine unamkuta anaacha kazi anaenda hospitali za private. Kwa nini anaenda hospitali za private? Anakataa. Lakini hawa mkiwachukua, mkiwapa mafunzo haya, watasaidia kuondoa ile hali ya vifo vya mama mjamzito na mtoto, kwa sababu atakuwa ameshafuzu na amekaa siku nyingi katika zile hospitali, anaona. Hilo ndo naiomba kwanza. La pili, kingine nitafanya nini nitakapoingia madarakani? Nakuja kwenye afya. Hakuna kitu kinachotuumiza sasa hivi kama bima. Bima inachagua maradhi. Huwezi ukampangia binadamu kumchagulia maradhi. Naomba hilo niliweke wazi. Huwezi ukamwambia eti wewe ukiugua ugonjwa huu na huu na huu ndio hii bima yako inaenda kutibia. Lakini hiki na hiki bima yako haitibii. Hicho kitu mimi kwangu nakitoa, nasema hapana. Demokrasia Makini, endapo nitapata ridhaa, nitafuta haya ile bima ya kusema eti inabagua magonjwa. Hapana, watu watatibiwa bure. Kwa sababu huwezi ukasema mimi na taifa lililokuwa bora, alafu wale wananchi wako wale hawana bima na unawatibia kwa kuchagua magonjwa. Wewe sio binadamu, wewe sio Mungu wa kusema eti hapa augue hichi augue hichi. Huwezi kumpangia mtu kuugua. Watibiwe bure, kwa sababu hawa ndio wazalishaji na hawa ndio nguvu. Huwezi ukawa na taifa bila kuwa na binadamu, kwa sababu hawa binadamu wako, hawa Watanzania wako, hawa wananchi wako ndio taifa lako wewe. Huwezi ukawa na taifa unajiongoza mwenyewe. Hilo sio taifa. Watatibiwa bure hawa watu. Na hata hapo hapo ambao wale wana bima sasa hivi, hizi bima za sasa hivi tukija kama watumishi wa serikali. Watumishi wa serikali sasa hivi wameondolewa ile ya kusema wale tegemezi wameondolewa. Sasa wanakuta nambaje wametolewa wale tegemezi. Afu anaambiwa mtoto akifikia umri wa miaka 18 anaondoka katika ule utegemezi. Unamuondoa katika utegemezi wakati huyu mzazi na huyu mtoto mwenyewe hana ajira. Nchi haina ajira. Unamuondoa kwenye utegemezi. Wewe unategemea nini? Unafikiria nini sasa unapomuondoa? Akija akiugua huyu mtoto anatibiwa vipi huyu unapomuondoa katika hii utegemezi? Ninaomba serikali linalo liangalie lisiwatoe katika tegemezi. Mtu ana miaka 18 hana ajira bado yuko shule. Unamtoaje katika umri wa miaka 18 unasema tunasitisha au unampunguzia tegemezi au watumishi wa serikali? Hili neno naomba serikali liangalie. Lakini demokrasia makini tukiingia hakuna, kwa sababu tunaondoa bima. Hakuna bima, watu wote watatibiwa bure na hakuna kuchagua magonjwa.
Bure.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Tutawezana, tutawezana.
Naam. Mtazamaji, huyu ni Mheshimiwa Cecilia Mmanga, mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia Makini, akinadi sera zake na wewe unazisikia hapa. Hebu tutazame suala la elimu kama ulivyogusia, na kwenye elimu ni kupeleke moja kwa moja kwenye taulo za kike ama pedi kwa wanafunzi wasichana walioko mashuleni ambao huwa wanapata tabu. Serikali ya Demokrasia Makini itafanya nini kama itapewa ridhaa katika suala la pedi, ukigusia na elimu?
Sisi kuhusu sisi tutakachofanya Demokrasia Makini, tutatoa kodi. Hatutaweka kodi, tutatoa kodi, na hata ile wakati huo tunafanya mchakato wetu wa kuwatengeneza nguo ambayo itamsitiri, ndio yale matambaa, ile nguo ambayo itamsitiri nani mwanamke, tutatoa kodi. Na katika kodi hata ile bei itashuka, na pia tutaangalia ubora. Tutaangalia ubora ambao utakaofanya yule mwanamke aweze au yule nani msichana aweze kukizi, hata mzazi wake aweze kukizi. Wakati tunafanya utaratibu wa kuandaa nguo maalumu ambazo watakuwa wanatumia hawa wanawake wakati tunaondoa hizi kodi kwa ajili ya wakati wanapokuwa kwenye nini, kwenye siku zao za mwezi.
Na
Na kingine sisi kuhusu hiyo afya, tutakuja sisi kuondoa afya, kuondoa vifo kwa mama mjamzito au maradhi kwa mama mjamzito. Tunakuja kuhusu kwenye swala la kansa. Kansa tunakuja tunaondoa vipi?
Sisi katika serikali ya demokrasia makini itakavyoingia madarakani, tutatoa zile chachu bandia. Mimi naitwa chachu bandia, huko wanaita uzazi wa mpango, lakini ule sio uzazi wa mpango. Mimi kwangu naita chachu bandia kwa sababu mimi pia ni mtetezi wa uhai. Zile tunaita chachu bandia, tutatoa chachu bandia. Hatutaruhusu mwanamke yoyote wala mwanamke yoyote hatumie vile chachu bandia au tuseme hizo njia za uzazi wa mpango. Demokrasia makini itafuta. Tutatoa elimu kwa sababu mtu anaweza akapanga uzazi kwa kutumia maumbile. Mwili wako unapanga uzazi kwa kutumia mwili wako. Wewe katika ule mwili wako mnaweza mnaamua mpanga uzazi, kama mnataka kuzaa leo tuzae mtoto gani, wa kike wa kiume. Hiyo ipo, elimu hiyo ipo. Na mimi mwenyewe ni mtaalamu wa hiyo elimu. Na zipo shule zinazofundisha na vipo vyuo vinavyofundisha. Tutaondoa kwa sababu ile inaleta kansa. Kwa sababu mwanamke anapotumia zile dawa kwa muda mrefu anaendelea kupata kansa, kwa sababu ndani ya tumbo la mama kuna vijiyai. Vile vijiyai vinakuwa vipevuki, vinaungua tu kwa sababu zile dawa anazotumia. Sasa baadaye inakuja inaweka katika ule ukuta ule wa uzazi, inakuja inaweka kuna lea fulani ngumu. Ikija ikichubuka ndio mwanamke anakuja anaanza kupata kansa za shingo ya kizazi. Tunaona miaka ya sasa hivi, tukiangalia kwanza takwimu za miaka ya nyuma na sasa hivi. Sasa hivi wanawake wengi unakuta pengine wengine wasichana alianza kutumia akiwa shuleni, anaogopa atapata ujauzito kusudi asome, lakini baadaye anakuja anapata madhara ya kansa ya shingo ya kizazi au kansa za matiti. Sasa sisi tutaondoa hivi vitu.
Okay.
Tutakapokuwa madarakani tutaondoa, tutawapa watu elimu ya kupanga uzazi kwa kutumia maumbile. Hakuna mtu atakayetumia kidonge wala sindano wala vipandikizi. Hivyo vyote sisi tunaondoa.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Mtazamaji, nakukumbusha kwamba Mheshimiwa Cecilia ni mtaalamu vile vile wa afya, ndio maana unaweza ukaona kuna maeneo anayaingia kiafya zaidi kitaalamu. Ameshafanya kazi hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa mujibu wake. Hebu tuende katika swala la uwezeshwaji, hususani wanawake, mikopo na kadhalika, uchumi kwa ujumla, ajira. Wanawake wakukodolee macho kivipi endapo utakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia Makini? Uwezeshwaji.
Uwezeshwaji pia mimi ni mjasiriamali. Nina fani takriban hata 10 na mimi pia ni mjasiriamali. Nitakachokifanya kwanza, uwezo ukampa mtu mkopo bila kujua anaenda kuufanyia nini, ana uwezo gani. Kwanza lazima huyu mtu apewe elimu. Apewe elimu kwanza jinsi ya kutumia pesa, apewe elimu, aulizwe kwanza nini unachoenda kufanya, una utaalamu nacho au kipi unakipenda. Kwa sababu mwezeshe mtu pesa kwa kile ambacho anakipenda yeye, watachukuliwa hawa, watapewa kwanza elimu ya ujasiriamali. Alafu akishapewa hizi elimu za ujasiriamali ndo anakuja anapewa ule mkopo. Wakati ukashajua kwamba nikimpa huyu kiasi fulani atafanya. Uwezo ukampa mtu milioni 1 na kati mtaji wake wa 300,000, itakuwa huyu unampa mzigo tu, baadaye atashindwa kulipa. Tutaangalia na nini kile anachokihitaji, na huu mkopo atakaopewa hautakuwa na riba. Hata hautakuwa na riba, utakuwa mkopo wa masharti nafuu.
Okay.
Huwezi ukamwambia mtu anataka milioni 2 au milioni 3 ukamwambia lete hati ya nyumba. Huo ni uongo, ni dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Watapewa mkopo usiokuwa na masharti magumu na hautakuwa na riba, kwa sababu tunasikia sasa hivi wengi wanadanganywa kwamba kuna mikopo inatoka. Na waona paka juzi jana na waona kuna chama fulani, siwezi kusema kiki, kinaambia tunataka kutoa mikopo. Nikamwambia huo ni uongo. Ameona kipindi cha kampeni, mbona mwanzo wa kusema kama wanataka kutoa mikopo waje waseme leo? Hao ni waongo bwana. Lakini demokrasia makini itakapoingia madarakani itatoa mikopo, lakini kwanza huyu mteja apewe elimu, ama huyu mama au baba lazima kwanza wapewe elimu. Wakishaivya kwenye elimu, anaulizwa kwamba wewe unataka kufanya biashara gani, ataenda kupewa elimu ya kile kitu ambacho nacho anataka nini kufanya, baada ya kupewa elimu ya pesa. Lakini huwezi kumpa mtu pesa wakati hana elimu nayo. Huko ni kudanganyana. Ndio maana unaona wakina mama wengi wanataifishwa vile vitu kwa sababu hatuwapi kwanza elimu. Unaenda kumpa pesa wakati mama hana elimu, unategemea nini? Basi anaishia kununua madera tu basi.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Sawa. Mheshimiwa Cecilia, suala la ukatili kwa wanawake na watoto limekuwa kubwa sana, ubakaji wa watoto wa wanawake, lakini hususani ukatili wa vipigo kwa wanawake umekuwa ni mkubwa sana, jambo ambalo linaathiri ustawi wa jamii. Serikali ya Demokrasia Makini itafanya nini endapo utapewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya swala la ukatili?
Mimi nikisema kuhusu swala la ukatili, ninawaomba wakina baba ambao ni wakorofi na akina mama, kwa sababu ukatili hata akina baba nao mnafanyiwa. Ninaomba na wale wakina mama wakorofi, endapo siku wakisikia tu tarehe 28 baada ya uchaguzi, Nikitangazwa na kuapishwa na kuwa Cecilia Augustino Mmanga ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakae tayari kwamba watajaa magerezani. Sitamchekea mtu, hata kama mume wangu atanipiga atakwenda tu ndani.
Eh?
Sitamchekea mtu kwa sababu ukimfunga mmoja afu kifungo kikiwa kikali na adhabu kali kule gerezani, hakuna atakayerudia. Watanzania sisi ni waoga, hakuna atakayerudia, hakuna kabisa.
Huo ni ukatili wa vipigo tu.
Huo ni wa vipigo tu, bado wa ubakaji. Ubakaji bora anyongwe, kwa sababu ule ni uuaji, anaenda anambaka mtoto mdogo, pengine mwingine wa miezi 3 au miaka 3. Hebu niambie.
Hatujawahi kuwa na rais ambaye amepitisha adhabu ya kunyongwa toka miaka ya Mzee Mwinyi kuja mbele huku. Hata rais wa madarakani sasa hivi anayemaliza awamu ya 5 alishasema hadharani hata saini kunyonga. Wewe utanyonga?
Mimi nitanyonga na nitaona nitakuwa mwanamke wa kwanza au rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitakayenyonga mtu kama huyo, kwa sababu yeye mwenyewe ni muuaji, alikusudia kumuua yule mtoto. Wanawake wako wengi. Na sasa hivi mtu ukitaka kuoa unapeleka, hamna hata gharama kubwa, ni maelewano ya nyinyi wawili, kwa sababu ndoa ni maelewano, makubaliano ya watu wawili. Sasa kwa nini ukamchukua mtoto mdogo yule? Mwingine ana maradhi, unaenda kwa muambukizo mtoto mdogo, unategemea nini? Si unategemea ukamuua yule mtoto? Sasa bora ufe wewe. Ukigundulika tu umebaka, ukikamatwa na ushahidi ukagundulika dhahiri, mimi nakunyonga, sikuchekei. Mimi nitakuwa mkali na ni mkali.
Twende katika huduma za jamii, haswa maji, kumtua mama ndoo kichwani. Moja kati ya changamoto kubwa kwa wanawake. Chama cha Demokrasia Makini kikiingia madarakani chini ya Rais Cecilia Mmanga kitafanya nini juu ya hili tatizo la maji baadhi ya maeneo?
Sio baadhi ya maeneo, yani napenda nitolee mfano huko huko kwa sababu nilikwenda na nikayaona yale mambo yaliyokuwa kule. Maji wako jirani na mto Rufiji, lakini hakuna maji, huwezi amini. Hakuna maji kabisa. Mimi nitamtua mama, hawa wanaosema wanamtua mama ndoo kichwani ni mimi naona ni mjini. Kweli wamefanya kwa asilimia fulani, wamefanya, lakini bado kule vijijini. Bado vijijini. Mimi nitaangalia sana kule vijijini na si mijini, kwa sababu mijini watu kuna mtu anaamka ndani ana uwezo wa kutoa 500, lakini kule kijijini mtu anaweza akamaliza wiki 500 hajaishika. Sasa maji yananunua vipi? Mimi Demokrasia Makini tutaelekeza nguvu zetu sana vijijini kwenda kuwainua watu au kwenda kuwatua ndoo kichwani, kwa sababu tuna mito, tuna bahari. Yale maji ya bahari yanaweza akabadilishwa. Akachujwa akabadilishwa akawa maji mazuri tu, kwa sababu tuna maji mengi, tuna maziwa mengi, tuna mito mingi na tuna bahari kubwa. Hatuna shida ya maji Tanzania. Ni kujipanga tu, kwa sababu tutakuwa na wataalamu na nitalisimamia hili, kwa sababu naona wanawake wengi wana vipara. Siku hizi wanawake wana vipara, ndio maana tunavaa mawigi yale kwa sababu kuficha vipara. Siku wewe kama wanaamua kina mama vueni mawigi, wakikaa hivi, wamama wengi wana vipara. Mawigi yanatusitiri.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Naomba umalizie kwa kuzungumzia suala la elimu na hususan elimu ya juu, na elimu ya juu utazungumzia mikopo ya elimu ya juu. Demokrasia Makini mna sera gani kuhusiana na mfumo wa elimu hapa nchini, hususan gharama za elimu kuanzia msingi mpaka sekondari na kuelekea elimu ya juu?
Demokrasia Makini, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba hatutakuwa na gharama yoyote kwenye elimu. Kuanzia vidudu, mimi napenda niite vidudu kwa sababu mimi niliitwa hivyo, vidudu mpaka elimu ya juu, vyuo vikuu, hakutakuwa na gharama.
Itakuwa elimu bure mpaka chuo kikuu.
Elimu ni bure mpaka chuo kikuu, na wataalamu hao watatengenezwa bure. Huwezi ukamkopesha elimu alafu akienda kule akafanya vizuri, baadaye unamwambia aje akulipe. Na ndio maana tunaona wataalamu wengi hapa wakishamaliza wanakimbia, wanaenda kufanya kazi nchi za wenzetu, wanakimbia hapa kwa sababu umemkopesha. Kwa nini umkopeshe? Huyu si anataka kuja kukuhudumia wewe. Sababu akikuhudumia wewe, akiwahudumia wananchi wako, na amekuhudumia wewe rais ambaye uko madarakani, wale ni watu wako wewe. Na maana Demokrasia Makini haitatoza tozo la aina yoyote kwenye elimu, kuanzia vidudu mpaka elimu ya juu, mpaka wataalamu tutawazalisha bure. Kwa sababu gani nasema nchi yetu ina rasilimali kubwa, ina rasilimali nyingi, tuna ardhi nzuri, tutazalisha huku. Itakuja itasaidia huku kupeleka mbele kwenye elimu.
Sawa sawa. Ninakupa nafasi ya kuongea na wanawake hawa wanaokutazama, waombe kura, wakupitishe kama watakubaliana na hizi sera zako, uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Asante. Mimi ninaomba Watanzania, sio wanawake tu, ninaomba Watanzania wote kwa ujumla. Endapo ikifika tarehe 28, tumwombe Mungu atufikishe salama tarehe 28. Ninaomba kura zenu kwa wingi, Muwai mapema, mwende mkamchague Cecilia Agustino Mmanga kuwa rais wenu. Ninawaomba kura zenu Watanzania wote bila kujali umri, jinsia, wala dini wala kabila. Ninawaomba wote wote Watanzania wote mnipitishe kusudi mnitume, mniagize kusudi nikawatendee kazi, nikafanye yale ambayo Demokrasia Makini na mimi Cecilia Agustino Mmanga nataka kuyafanya. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Cecilia Agustino Mmanga. Mimi nakutakia kila la heri.
Amina.
Na nakutakia tu mafanikio kwenye kampeni zako kuelekea tarehe 28.
Asante.
Ndio eh? Ndio hivyo mtazamaji wa EATV, hii ni Uchaguzi Express. Tumekuwa na mgombea urais. Huyu ni mgombea urais, unaweza ukashtukia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Cecilia Agustino Mmanga ambaye anagombea urais kupitia chama kinaitwa Demokrasia Makini DM. Ndio hivyo, na kama ulivyosikia vipaumbele vyake, ndio hivyo alivyokutajia. Kazi ni kwako, utavichuja, utajua umpe nani. Tuna vyama 15 ambavyo vinagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Samson Charles, mfuatiliaji wako masuala ya kisiasa na mchambuzi wako wa siasa hapa EATV na East Africa Radio. Tukutane tena kipindi kijacho cha Uchaguzi Express. Kumbuka, kama nawe unataka kushiriki kipindi hiki, hebu unaweza ukatupigia simu kupitia namba za simu ambazo utakuwa unatangaziwa kila siku za 0787 633 313. Utashiriki hapa Uchaguzi Express. Hapa ni sera na vipaumbele. Kwa heri kwa sasa.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Uchaguzi mwaka 2020.